Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni mpango tuoneshe taswira ya Afrika, ataka habari zibebe sauti ya Afrika. Rostam asema habari ni nguzo ya demokrasia. Kabudi ya msifu Samia uhuru wa habari, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Mifugo milioni 6 yachanjwa wiki mbili, habari katika ukurasa wa 5. Mashahidi vielelezo kesi ya Lissu Julai 30, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Ziara ya Samia yavuta viwanda Tanga, habari katika ukurasa wa 8. INEC yaagiza weledi ushirikishwaji uchaguzi mkuu, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika dira 2025 yaimarisha uchumi maendeleo, habari kamili katika ukurasa wa 3. Thamani NSSF yaongezeka asilimia 98 miaka 4, habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri safari ya baraza la mawaziri la Samia, mawaziri 6 katika sura tofauti, panga pangua mara 15, wapya na waliotoswa, lianza Magogoni likaishia Chamwino. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Machi 19 mwaka 2021, siku ambayo Rais Samia Suluhu Hassan alitangaza kikao cha kwanza cha baraza la mawaziri. Julai 14 mwaka 2025, siku ambayo Rais Samia Suluhu Hassan aliongoza kikao cha mwisho cha baraza la mawaziri. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika mawakala mtegoni kwa rushwa uchaguzi mkuu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika fani hizi 4 kimbilio la wanafunzi vyuo vikuu, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Profesa Lipumba alivyonyosha mikono mbio za kuisaka Ikulu, habari katika ukurasa wa 15. Ni hoja juu ya hoja, kesi ya Lissu ikitua mahakama kuu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbili. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kishindo cha kampeni chanjo ya mifugo nchini, mifugo milioni 6 chanjo ndani ya wiki 2, zoezi kuendelea miezi 2, yasisitizwa hakuna mfugaji atakayeachwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Daktari bingwa wa watoto adaiwa kujinyonga Moshi, habari katika ukurasa wa 4. Watakiwa kuonesha taswira nzuri Afrika, habari katika ukurasa wa 4. Kigahe ni wakati wa kuifungua nchi kwa uwekezaji, habari katika ukurasa wa 2. Wanne mbaroni tuhuma za utekaji mauaji ya mchimbaji, habari katika ukurasa wa 5. CTI wampongeza Samia kwa kukamilisha miradi, habari katika ukurasa wa 4. Umri wa kunywa pombe waongezwa Kenya, habari katika ukurasa wa 19. Utafiti maisha yenye afya kupunguza viwango vya saratani kwa asilimia 40, habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tutazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tuhuma rushwa mchujo wa CCM, watiania mikononi mwa TAKUKURU majina kuwasilishwa vikao vya juu, wajumbe wadaiwa kupanga dao kwa kila anayejitosa jimboni Katani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili.
Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ya mmoja wa ujumbe ikisema, sasa hivi tumejipanga, huna shilingi 50,000 hadi laki, usitarajie kupigwa kura. Wagombea wajiandae, na atakayekuja na fedha chini ya kiasi hicho tutachukua na kura hapati. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Siku 97 mahabusu, Lissu acharuka kesi kuahirishwa tena, habari katika ukurasa wa 17. INEC yataja mbinu kuepusha vurugu uchaguzi, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti limeandika siku ya nyoka, wataalamu sumu ya nyoka ni tiba ya maradhi hatari, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kitanda cha doze cha okoa waliokuwa hatarini kufariki JKCI, habari katika ukurasa wa 4. Mchimbaji madini atekwa mwili wake wa kutwa ziwa Victoria, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Raia Mwema ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kuna jambo zito, Askofu Bagonza asema lisishughulikiwe kwa nyundo. Dr. Gondwe, Dr. Mbunda, Hamis Mgeja wafunguka. Mamlaka ya uteuzi wa hadhiri diplomasia waguswa, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika matapeli wapiga pesa wagombea wajifanya wana uwezo wa kuwapitisha, mbunge atajwa kuvunja rekodi ya utoro, ni wiki ya kicheko, vilio CCM Dodoma, habari katika ukurasa wa 3. Bwege sasa hana miguu, mguu uliobaki wavunjika kwa utelezi, habari katika ukurasa wa 3. Wanamgambo wajisalimisha kwa Samia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.
Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mpango ahimiza matumizi ya akili bandia, ataja mambo mengine matatu yanayopaswa kuzingatiwa na vyombo vya habari barani Afrika. Asema matumizi ya akili bandia katika tasnia ya habari yameleta mapinduzi katika ukusanyaji wa taarifa. TCU yafungua dirisha la udahiri elimu ya juu, habari katika ukurasa wa 3. INEC watendaji kuzingatia katiba sheria, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika apongeza hayati Nyerere mwenye kukuza sekta ya habari, habari katika ukurasa wa 7. Mambo safi dira ya taifa, Rais Dr. Samia kuzindua, habari katika ukurasa wa 3. Dalili 15 magonjwa ya moyo kwa watoto, habari katika ukurasa wa 9. Wakorea wajitosa biashara ya carbon, habari katika ukurasa wa 5. Rais Samia kuongoza kamati kuu Jumamosi, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenye limeandika Rais Samia kuzindua dira ya taifa 2050 ni baada ya kukamilika mchakato wake, kesho kuzinduliwa. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mpango atoa wito kwa wanahabari Afrika, habari katika ukurasa wa 2. INEC yavunja ukimya usimamizi wa uchaguzi mkuu, yawataka kujitenga na vyama, kuzingatia sheria, kanuni na miongozo iliyotolewa na Tume Huru ya Uchaguzi. Jaji Mwambelege awataka wajitahidi kujiepusha kuwa chanzo cha malalamiko kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Jafo awahakikishia usalama wenye viwanda, habari katika ukurasa wa 2. Mwenyekiti CCM Kilombero ajikanyaga, amshtaki mwenezi kumrekodi wakati awali alikataa sauti yake, habari katika ukurasa wa 2. Profesa Kabudi aonya waandishi wasiokuwa na press card, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Tutazame sasa gazeti ya Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenyewe limeandika Dr. Mpango, wanahabari onyesheni taswira nzuri ya Afrika, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi aishukuru MCT, habari katika ukurasa wa 2. Ajali za barabarani zaendelea kuwa tishio, habari katika ukurasa wa 3. ACT yatoa orodha wanaowania nafasi za uongozi, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Harun azindua wiki ya msaada wa sheria, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika kuna matumaini madogo kusitishwa kwa vita Gaza, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani Kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu na gazeti Mwanaspoti lenye limeandika utata bilioni 87 za Mo Simba, wadau wahoji bajeti ya klabu, mtaalamu wa uchumi afafanua habari katika ukurasa wa 13 wa gazeti hili. Bajeti ya jumla ya Simba ya misimu 6 iliyopita ni bilioni 98.5. Gazeti hili limeandika kisa cha Maxi Simba Azam za chemka, Waarabu wapenyeza fungo kimya kimya, habari katika ukurasa wa 13. Gazeti hili limeandika bondia nilitumia shilingi 10,000 kula siku tatu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chelsea haina tiketi 2029, habari katika ukurasa wa 18. Hamisa Aziz Ki kuoa mke wa pili freshi tu. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Transfer Zone, Chelsea inamtaka Garnacho, habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika kirafiki leo Jumatano ni Ajax dhidi ya PAOK, mchezo unapigwa saa 9 alasiri. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Na gazeti Mwanaspoti linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa division 1 178, division 2 96 na division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.